Wacha kuongelea dad hivyo. Unajua kwanza sasa ameenda kumeet na Kevo kuongelea story yangu.
Kevo. Ule boyfriend yako? Ah.
Sharon, hiyo kitu ndio tulikuwa tunaongelea hapa na Val. Unajua huyo kijana past yake ilikuwa kabaya sana. Nilikuwa naomba kwanza, kabla mkubali Val na huyo kijana waoane, mchunguze vizuri, mjue amebadilika, na pia mjue kama hiyo kazi anasema bado iko.
Surely shush. Shida yako ni nini Aki? Si nimekwambia nimeshajionea kazi ya Kevo. Sasa analipwa salary nzuri sana.
Sasa angalia huyu. Nani amekwambia mapenzi ni about tu pesa? Kitu ya maana sana kwa relationship ni mapenzi. Val, unampenda?
Eh, tena sana.
Na yeye anakupenda? Exactly. Hiyo ndio kitu najaribu kukuambia. Na kama ni hivyo basi, mimi nakupatia blessings zangu. Enda uelewe na huyo Kevo.
Thanks, Mom.
Alafu sasa mimi after umeolewa na Kevo, nita divorce babako. And then I marry the love of my life in a real wedding ceremony.
Ala. Umeingia saa ngapi? Sijasikia ukiingia.
Ah, kitambo kidogo. Na umefikisha wapi ile issue ya Mama Lily?
Niliongea na yule mama ile organization. Akaniambia atanisaidia kumtafuta. So tomorrow I'll go and do some follow-ups. And guess what? Leo nimepatana na Lily. She was so happy kukuko kwa kina Neema. I was so happy.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Na nataka tuongelelee ile issue tulikuwa nayo kabla ya maneno yote yameanza.
Richard, do we really have to talk about it?
Of course. You knew from the very beginning that Eddie was having an affair with your assistant. And you never said anything.
Here you go again. Did you discuss this with Neema? Because mnaniuliza maswali nishawajibu.
I want to hear the answers from you.
Okay. Unakumbuka the night tulienda ile party? You remember? And do you remember that was the night that Karen alimeet Eddie na Neema for the first time?
I remember.
Yes. So hiyo night Karen alikuja na fiancé wake. Na personally mimi sikuwa najua ati Eddie na Karen were having an affair behind our backs. Let me tell you myself. You can think whatever you want.
So, the man that you talked to that night was Eddie, right?
Yes. And I remember the previous week, wasichana wa kazi walikuwa wana discuss venye Karen na Eddie are having an affair. And there was no way I would have told Neema. It would have shattered her.
Na mimi mbona hukuniambia?
Mimi nikwambie, na hiyo mdomo yako kubwa, ungekimbia uende kuambia Neema. Mbona angalia hivyo? Let me tell you something. I am tired of explaining myself. You can think whatever you want.
And where the hell do you think you're going? I'm not done with you yet.
And I am done.
There's no way you're going to walk out on me after lying to me.
Nimekudanganya nini?
Oh, and that man that you're talking to that night was your client.
And where is the lie? He's my client.
You know what? I'm tired of this.
Tired of what?
All this, everything. The lies, the relationship, everything. And where is that hilarious and caring woman that I married? You see you? Where's the Naomi that I married?
Your wife. Umejiangalia kwanza.
Mbona nijiangalie? Kwani kasoro gani ninayo mie?
Let me tell you something. You're not even half the man that you are. And you expect me to be a woman?